Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN. Furaha kuweza kuungana nawe hii leo siku hii ya Madaraka Day. Happy Madaraka Day kwako wewe mtazamaji. Kuna mengi ambayo tumekuandalia hapa studioni. Tuko naye Profesa Kithaka Wamberia wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na kama kuna mengi ya kujivunia kuhusiana na siku hii miaka 54 tangu Kenya ipate madaraka ya kuweza kujitawala. Pia tutakuwa tunaungana naye Zubeida Koome kutoka kaunti ya Nyeri ambapo atakuwa anaendeleza mazungumzo kuhusiana na mada hiyo hiyo. Kama kuna kitu chochote ambacho unahisi kuwa ni cha kujivunia ama cha kutia aibu miaka 54 baada ya kupata madaraka ya kujitawala, nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews ama @mkapombe, hashtag ni Jukwaa la KTN. Kwanza tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta waongoza Wakenya kusherehekea madaraka mjini Nyeri. Wawaniaji wa ugavana maeneo mbalimbali wapokea vyeti kutoka kwa IEBC. Na kwenye suala nyeti tunatathmini hatua zilizopigwa Kenya inapoadhimisha madaraka. Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza na taarifa kuhusiana na hafla ya madaraka ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametoa makataa ya majuma matatu kwa Wizara ya Ardhi kutoa hati miliki za ardhi kwa wakazi ambao bado wanaoishi kwenye vijiji vilivyotengwa wakati wa ukoloni mjini Nyeri. Akiongoza sherehe za madaraka mjini humo hii leo, Rais Kenyatta pia amesema serikali itatoa malipo kwa Wakenya walio zaidi ya miaka 70 kwenye mpango utakaoanza mwezi Januari mwakani. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga pia amehudhuria hafla hiyo.
Kutoka mwaka ujao Januari, tuwataka watoto wetu wote wasome. Rais Kibaki alituanzishia mfumo wa elimu ya bure katika shule zetu za primary, kitu ambacho kimesaidia wananchi wa jamhuri hii yetu sana na kupunguza gharama ambayo wazazi walikuwa wanalipa ndio waweze kusomesha watoto wao. Tumesema na sisi pia kutoka mwaka ujao watoto wote ambao wataingia shule za upili kutoka form 1 mpaka form 4, mzazi hataitishwa pesa, itakuwa vile tu kama ya free primary. Nashukuru serikali ya Hungary kwa sababu juzi tuliweka mkataba pamoja na hawa na wamekubali kutusaidia kujenga hospitali ya kansa katika kaunti hii ya Nyeri. Wazee wetu wote ambao wamezidi wako miaka 70 au kwenda juu, wote kutoka mwaka ujao watakuwa wanachukua ile pesa ya cash transfer, na ndio tuhakikishe ya kwamba hata wazee wetu wanaishi maisha ya dignity hata na uzee wao.
Tukirejea hapa Nairobi, gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero ameelezea matumaini ya kuwabwaga wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza baada ya kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Kidero aliyekuwa ameandamana na mgombea mwenza wake Jonathan Mweke walipuuzilia mbali Mike Sonko wa Jubilee anayedhaniwa kuwa mpinzani mkuu kwao kwa kumtaja kuwa mtu asiyekuwa na maadili. Baadaye Kidero akiwa ameandamana na baadhi ya waniaji kupitia muungano wa NASA waliandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa Babadogo, eneo bunge la Ruaraka.
In the history of Nairobi, the governor and myself have been cleared to continue transforming this city. Everybody knows what we've been able to do in the last 4 years with schools, with security, with hospitals, and just moving the city forward as the Nairobians would want it to be moved. Non-discriminatory, working with everybody from all tribes and communities. And we've been cleared to continue with that journey for another 5 years. So we are sure that the Mwananchi are going to give us another chance Because we are the leadership that this city needs.
The duel is on, and the other party better be prepared. I was a little bit surprised recently because a chief executive is expected to, the value of a chief executive is the value of the people who work under him. So we were a little bit surprised by the current CEO of Kenya when he endorsed somebody who by all means and by any means would not fit the bill of being hired.
Kwingineko, gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amewataka wanasiasa wenzake kuendesha kampeni za amani wakati huu uchaguzi mkuu unapokaribia. Akizungumza baada ya kupokea cheti baada ya kuidhinishwa na tume ya uchaguzi kutetea kiti chake, Mutua amesema ni lazima wanasiasa wakubali ushindani. Hata hivyo, amemhakikishia mshindani wake mkuu Wavinya Ndeti wa chama cha Wiper kibarua kizito ifikapo Agosti.
Elections are not a matter of life and death. They are a competition. They are winners and they are losers. And people should not engage in violence. People should not engage in intolerance. Every candidate has the right to come and speak to people. Let the people listen and make a choice. Trying to stop a candidate from talking or from expressing their views or selling their agenda or giving their materials is actually illegal, and action should be taken against them. I myself, I commit myself to giving my opponents, who we know will defeat anyway, because the people want development, not politics of poverty. But I'm going to give them a chance to go out and campaign. We will not disrupt them. And in the same way, they should not disrupt us. And we ask the IEBC that the law is very clear. If people are organizing groups to disrupt the campaigns of others, and they should be removed, their nomination.
Na moja kwa moja mtazamaji, tuingie kwenye sehemu ya swala nyeti. Na kama nilivyokuarifu, kuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka Nyeri. Zubeida Koome atakuwa anaungana nasi hivi punde ili aweze kutueleza wananchi wa Nyeri wanasemaje kuhusiana na hafla ya 54 ya siku ya Madaraka. Lakini hapa studioni tuko naye Profesa Kithaka wa Mberia wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana Profesa kwa kuungana nasi hii leo.
Karibu, karibu, karibu.
Tuambie, hii siku ya Madaraka unahisi vipi? Unahisi kama yale ya kujivunia ni mengi zaidi kuliko yale ya aibu?
Ni muhimu sana kuwa na siku ya Madaraka kila mwaka ili tujikumbushe pale ambapo tumetoka, maanake historia ni muhimu sana katika jamii.
Naam.
Leo kuna mambo ambayo nimependa sana na mengine ambayo nitazungumzia baadaye ambayo sipendi. Jambo la kwanza ambalo nimependa ni kwamba watu wote waliozungumza leo, karibu watu wote waliozungumza kule Nyeri walitaja amani. Rais Kenyatta alitaja umuhimu wa kuwa na amani, kuwe na uchaguzi wa amani na kwamba baada ya uchaguzi bado Kenya itakuwepo. Kwa hivyo si kwamba uchaguzi ndio mwisho wa nchi. Hilo ni jambo muhimu sana. Wale watu waumini waliozungumza pia walitaja amani na ni jambo la kufurahisha sana, maanake tumekuwa na wasiwasi baada ya kuona yale yaliyotendeka mwaka 2007.
Naam.
Ni muhimu sana tuhimizane kama Wakenya kwamba tuwe na amani.
Naam.
Jambo jingine ambalo nilipenda sana leo ni kwamba kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga alikuwa kule Nyeri na ni ujumbe mzuri sana kuonyesha kwamba ni mpinzani wa Rais Kenyatta, si kwamba wao ni maadui. Maanake ni ujumbe kwamba tufahamu mashindano ya kisiasa si uhasama.
Naam.
Kwa hivyo nilipenda sana kumwona pale kwenye uwanja wa Kabiruini. Ila kidogo nilikuwa nafikiria labda rais pia angetumia fursa ile kutilia mkazo na uzito huu ujumbe wa amani kwa kumpa Raila Amolo Odinga fursa ya kuzungumza na Wakenya.
Naam, na hilo ni swala. Kuna Alfred hapa hajasema natuma rafa kutoka wapi, lakini anasema kile ambacho Uhuru na Ruto walimfanyia Raila leo Nyeri ilikuwa ni kitu cha aibu.
Yeah. Lingekuwa jambo la maana sana kumwona Raila Amolo Odinga akizungumza katika jamii ya Kikuyu Nyeri.
Naam.
Kwa hivyo mimi nilitarajia sana kwamba hii ni fursa nzuri sana kuonyesha kwamba ingawaji Raila Odinga wanashindana na Kenyatta, tusichukulie kwamba Wajaluo ni maadui wa Wakikuyu. Na ingekuwa fursa nzuri sana kuona akizungumza pale na labda kupigiwa makofi.
Na vile ambavyo alikosa kupewa hiyo nafasi, unadhani inatoa taswira gani?
Nafikiria ni kwamba yale ambayo alikuwa anataka kuwasilisha ni kama tumeyafutilia mbali. Maana yake nafikiria nia yake ilikuwa kuonyesha kwamba ingawaji anashindana na Rais Uhuru Kenyatta, bado wao si maadui, hakuna uhasama baina yao, na kwamba hakuna uhasama baina ya Wajaluo na Wakikuyu. Sasa ile nafasi tulipoteza sisi. Tulipoteza, ingekuwa vizuri sana kama alipewa nafasi hata ikiwa ni dakika 3 au 5 kuwasalimia, labda hata kwa Kikuyu, labda amekuwa amejiandaa kwamba angewaambia labda awasalimia kwa Kikuyu na nini. Ile nafasi tulipoteza, isipokuwa hatujui kama labda wale walinzi, maanake watu wadhibiti amani, ikawa labda kuna habari ambazo walikuwa nazo ambazo hatuna. Lakini mimi niliona kwamba ni fursa nzuri sana ambayo ilipotea, na natumai kwamba mara nyingine ikiwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wamo kwenye jukwaa moja, atatumia nafasi kuonyesha kwamba bado wako karibu ingawaji wanashindana.
Kwa hivyo ni kama kwa upande mmoja serikali inasema sisi ni Kenya moja.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine vile vitendo vyao vinaonyesha kitu kingine.
Wanatoa ujumbe ambao unakinzana. Maanake anasema tuko pamoja. Rais Kenyatta alisema kwamba baada ya uchaguzi bado Kenya ni moja na sasa ule ujumbe nafikiria ungeshika na nino uzito zaidi kama angemruhusu Raila Amolo Odinga kuzungumza, hasa kwa vile siku ya leo ilikuwa inasherekewa katika eneo la Wakikuyu. Maanake nchi hii haitabadilishwa na matamshi, itabadilishwa na vitendo.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo tukisema tuungane, ile haitoshi mpaka tuonyeshe kwa vitendo.
Naam.
Ikawa Rais Uhuru Kenyatta yumo kwenye jukwaa moja, anampa nafasi Raila kuzungumza, na akazungumza bila kupigwa kelele na nini. Ikawa siku nyingine Rais Uhuru Kenyatta atakuwa Bondo katika jukwaa moja na Raila Odinga akazungumza bila kutukana na Wajaluo. Ikawa siku nyingine labda Kalonzo Musyoka atakuwa mahali pengine labda Meru akazungumza bila kupigwa makelele na bila kupiga kelele na wanaomunga mkono Kiraitu Murungi Munya.
Naam.
Kwa hivyo mimi niliona kwamba ni fursa nzuri sana ambayo tulipoteza leo kuonyesha kwa vitendo. Maanake matamshi watu wanafuatilia vitendo na wala sio matamshi. Ingelikuwa matamshi yanafanya kazi, hakungekuwa na ufisadi katika nchi, hakungekuwa na ukabila katika nchi.
Naam. Naam.
Maanake tunaambiwa si mara milioni kwamba ufisadi ni kitu kibaya, ukabila ni kitu kibaya, lakini tukiangalia tunaona vitendo ni tofauti. Kwa hivyo nilipenda sana kwamba Raila Amolo Odinga alienda Nyeri, lakini pia nikavunjika moyo kuona kwamba hakupata fursa ya kutusalimia na kuonyesha kwamba tuko pamoja hata ikiwa kuna ushindani wa kisiasa.
Naam. Hilo swala silo la kipekee ambalo limejitokeza leo kwenye hafla ya Madaraka. Kuna mambo mengi ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumzia. Ili niweze kukupatia vidokezo vya mambo mbalimbali ambavyo Rais Uhuru Kenyatta aligusia katika hotuba yake. Kwanza alizungumzia usafiri na ni swala la muhimu hasa kutokana na safari ya kwanza ya treni kupitia reli ya SGR hapo jana. Pia akazungumzia upanuaji wa barabara kuu ya Thika kuelekea maeneo ya Nyeri ili kuweza kupanua maeneo hayo. Pia kuhusiana na stima au nguvu za umeme ambapo alieleza kuwa shule 23,000 tayari zimepata umeme, majengo ya umma 60,000, nyumba za watu zaidi ya milioni 2 zimeweza kupata nguvu za stima. Na pia akaweza kueleza kuwa katika miaka 3 ijayo, nadhani hapo ana matumaini kuwa ataweza kushinda katika uchaguzi mkuu mnamo Agosti tarehe 8, kuwa katika kaunti zile za mbali kama Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera, kuwa kutakuwa na vituo 25 vya sola ambavyo vitajengwa kuhakikisha kuwa kila mtu anaweza kupata stima katika miaka 3 ijayo. Pia aliweza kuzungumzia sola la maji safi akisema kuwa katika mwaka wa 2013 wakati ambapo alikuwa anachukua hatamu ya uongozi wa Kenya milioni 5.7 walikuwa hawana maji safi, lakini hivi sasa asilimia 60 ya wananchi wanapata maji safi. Pia akaweza kuzungumzia miradi ya maji katika maeneo mbalimbali, miradi kama Chemususu, Thwake na Mzima Springs ambapo Anasema itahakikisha Wakenya kutoka kaunti mbalimbali wanapata maji safi. Kazungumzia pia kukua kwa viwanda kama vile kufufuliwa kwa kiwanda kama cha Pan Paper na pia viwanda vya kuunganisha magari ambavyo vimeweza kufunguliwa humu nchini, akisema kuwa ni mambo ambayo yataweza kuongeza ajira kwa vijana. Katika swala la afya aliweza kuzungumzia kuwa kabla ya wao kuchukua hatamu ya uongozi kulikuwa tuna hospitali za rufaa 3 humu nchini, lakini sasa ziko 92. Na pia lile swala la vifaa vya kisasa vya matibabu kusambazwa katika hospitali mbalimbali za kaunti, bima ya NHIF ambayo imepanuliwa kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata matibabu bila ya kuwa na wasiwasi wa gharama ya matibabu hayo. Pia akazungumzia mradi wa taifa la Hungary ambayo linatarajiwa kujenga hospitali ya kupambana na saratani huko Nyeri. Katika suala la usalama akazungumzia kuongezwa kwa wahudumu kwa idara mbalimbali za usalama na pia vifaa vya kisasa vya kuhakikisha kuwa usalama wa nchi unalindwa. Katika suala la ugatuzi amesema kuwa juhudi za kufanikisha ugatuzi chini ya hatamu yake ya uongozi zimezidishwa. Na katika rasilimali akazungumzia mafuta Turkana ambayo anasema zile juhudi za wawekezaji zitawafaidi wenyeji kwa njia mbalimbali. Ajira, katika suala la ajira aliweza kuzungumzia viwanda ambavyo anasema vinapoendelea kujengwa basi kutakuwa na nafasi ya ajira kwa vijana na wengine, na pia miundo misingi ambayo iliyoko kama vile reli ya SGR ambayo ilizinduliwa hapo jana pia itaweza kutoa nafasi kwa ajira. Na katika kilimo aliweza kutaja kuwa madeni ya vyama vya ushirika vya kahawa shilingi milioni 478 yamefutiliwa mbali na hati miliki ambazo zilikuwa zinashikiliwa na benki kutokana na mikopo hiyo, amehakikisha kuwa imerudishwa kwa wakulima. Na lile suala la unga kupunguzwa bei ili Wakenya wasije wakafa njaa hadi msimu wa kuvuna utakapofika, na pia mbolea kupunguzwa bei ili kuhakikisha kuwa wananchi wakulima wanaweza kuendeleza sekta hiyo. Katika demokrasia na amani, hili ni swala ambalo Profesa Kithaka Wambere amegusia kuwa Rais Uhuru Kenyatta amesema demokrasia iko imara na amewataka Wakenya kupuuza siasa za kugawanya ama siasa za ukabila. Katika elimu ametaja kuwa kuanzia mwaka ujao, iwapo atashinda katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8, basi elimu ya sekondari itakuwa bure kabisa. Na katika ardhi amewamtaka waziri wa ardhi Profesa Jacob Kaimenyi kuhakikisha kuwa hati miliki kwa wale watu ambao wanaishi katika vijiji vilivyotengwa wakati wa ukoloni zinapeanwa katika wiki 3 zijazo. Na swala lingine ambalo ameligusia sana ni kuhusiana na fedha za kuwasaidia wazee walio zaidi ya umri wa miaka 70, kuwa fedha hizo zitaongezwa za kila mwezi kuanzia mwezi Januari mwaka ujao. Naam, ni baadhi ya masuala ambayo Rais Uhuru Kenyatta aligusia kwenye hotuba yake, na tutakuwa tunachambua haya masuala tukiwa naye Profesa Kithaka Wambere wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Lakini kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi huko Nyeri ambapo Zubeida Koome yupo ili aweze kutuambia huko Nyeri wanasemaje kuhusiana na hafla ya Madaraka. Zubeida.
Na bila shaka Mashirima Kapombe, tunakujia hivi sasa kutoka mkahawa wa White Rhino hapa katika kaunti ya Nyeri, ambako tumekuwa tukifuatilia yale ambayo yamekuwa yakifanyika katika sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka. Na sasa tunataka kuangazia zaidi yale ambayo umeyataja kwenye baadhi ya mambo ambayo yaligusiwa na Rais Uhuru Kenyatta, tukiwa na mwenyekiti wa vuguvugu la viongozi waliopigania uhuru wa taifa hili, yani wanaotambulika kama Mau Mau, japo baadhi yao hawafurahii kuitwa Mau Mau, ni wazee waliojitolea mhanga, na ndiposa tunataka kuangalia kwa kutathmini uongozi kufikia sasa. Je, wana lolote la kujivunia kama wazee waliojitolea mhanga kupigania uhuru wa taifa hili? Pia umegusia pale swala la ardhi. Je, kama wazee ambao walipigania uhuru, kitu ambacho kilikuwa kikubwa zaidi ni kuhusiana na ardhi. Je, swala hili limeshughulikiwa jinsi ambavyo ilistahili kuwa? Na pia swala la ukabila ambalo linaelezwa kwamba lilianza wakati wa ukoloni. Je, swala hili limeshughulikiwa jinsi ambavyo wangetaka swala hilo Lishughulikiwe. Tunaanza mjadala hivi sasa mtazamaji, na tutaendelea hadi mwendo wa saa 5 ambapo tutahusisha wenyeji wa kaunti hii ya Nyeri waweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na hisia zao kuambatana na uongozi. Na sasa hivi tunaungana naye Jenerali Kunradhi Matenjago ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa Mau Mau. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Na tunapotaja sikukuu ya Madaraka, nini ambacho kinakuja kwenye fikra zako?
Kwa fikira zangu pamoja na wale mimi naongoza, fikira zetu ni kufurahia siku ya leo sana. Kwa sababu kutoka siku ambao tulichukua hii uhuru, hatujaletewa siku ya kusherehekea hapa Nyeri. Na kwa hivyo sisi watu wa Mau Mau, kwa sababu wengi walitoka hapa Nyeri, wengine Kirinyaga, wengine sehemu zozote. Kwa hivyo tulifurahi na tukakuja kusherehekea kwa sababu hii ni siku muhimu sana. Na kwa hivyo tunashukurani kwa serikali yetu na rais wetu akiwa na makamu yake, kwa sababu ya kulete maneno ya siku ile tuliokoa nchi yetu katika nchi ya Kenya, tukaiokoboa kwa Mwingereza. Tulifurahi sana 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 sana. Yeah.
Naam, tuko naye mwenyekiti wa vuguvugu la Mau Mau ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusiana na iwapo wameridhika na kile ambacho amekisema Rais Uhuru Kenyatta kwa kutoa makataa ya wiki 3 kwa wao kupewa hatimiliki za ardhi. Je, hiyo itakuwa suluhisho? Je, hali hiyo itakuwa inawaridhisha kufikia kiwango gani? Na je, wanaona kweli ardhi hiyo watapewa au ni wito tu wa kisiasa? Mtazamaji, tutarejea na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, endelea kutegea, lakini sasa narejesha kwake Mashirima Kapombe kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana Zubeida. Kama nilivyosema awali, kuna mengi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amezungumzia hii leo kwenye hotuba yake. Suala kuu ambalo kwangu mimi lilinigusa ni alipotaja kuwa ana nia ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya ana kazi na kuwa kila Mkenya amepata elimu ya kutosha na anaweza kumiliki mali. Je, miaka 54 baada ya kupata madaraka, unahisi kuwa hili ni jambo ambalo limeafikiwa ama haya madaraka yalipiganiwa tu na watu wengi, lakini kuna wale ambao wanafaidi? Ni swala ambalo tunazidi kulizungumzia na Profesa.